Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi imetoa msaada wa vyakula na vifaa vya ujenzi kwa vituo vitatu vya watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu. Vituo hivyo vya Chakuama kilichopo Sinza, kituo cha watoto yatima na wazee cha Mburahati na kituo cha watoto yatima cha Msimbazi Center. Akizungumza wakati wa kukabidhi misaada hiyo, mkurugenzi wa huduma wa Ikulu Charles Mwankupili amesema kuwa bado wataendelea kutoa misaada hiyo kwa vituo mbalimbali vya yatima ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam.
Kupitia ofisi ya Rais Ikulu, Katibu Mkuu Kiongozi ametoa zawadi kwa kituo hiki cha kulelea watoto yatima. Kwa mujibu wa maombi waliowasilisha ofisini, kuna vitu vingi kidogo ambavyo tumevitoa. Tumetoa mchele kilo 50, unga kilo 400, maharage kilo 100, sukari kilo 100, mafuta ya kula kilo 50, mashuka 20, sabuni mifuko 4, gypsum kwa ajili ya ujenzi kama mnavyoona huko nyuma yangu jengo linaendelea kujengwa 20, mabati 15, mbao za 2x4 20, mbao za 2x2 20. Vile vile tumetoa msaada wa kulipia bili ya umeme shilingi 300,000. Ni kwa uchache tu katika hali ambayo serikali imeguswa, imeona isaidie watoto yatima. Kuna vituo vingine tukitoka hapa tunaenda Mburahati, tukimaliza Mburahati tutaenda Msimbazi Center.
Nichukue tu fursa hii kutoa shukurani nyingi za dhati kwa Katibu Mkuu Kiongozi Ikulu kwa msaada wake mkubwa huu. Kama tunavyoona, tunashuhudia kwamba tumeletewa vitu mbalimbali, tumeletewa mchele, unga, mafuta, sukari. Kwa kweli ni zawadi kubwa, na sisi hatuna budi kutoa shukurani nyingi za dhati kwao. Lakini sio tu hivyo, kama mnaona kuna ujenzi unaendelea hapo wa sehemu ya kulia chakula watoto. Na tuliwasilisha maombi pale. Tunashukuru Mungu kwamba maombi yetu yamepokelewa. Kama mnavyoona kuna simenti pale, kuna mbao, kuna gypsum board na kuna mabati. Kwetu sisi kwa kweli tunapenda kuwashukuru watu. Lakini tuchukue fursa hii kutoa shukurani nyingi za dhati kwa ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Ikulu pale kwa kuweza kuguswa na kuweza kutuletea msaada huu. Kwa hakika kwa kweli tunayo furaha kubwa sana, kwa sababu ujenzi wenyewe unahitaji fedha, na kama mnaona hali ni ngumu, lakini tunashuhudia kwamba tumepokea vifaa vya ujenzi. Kwa kweli tunayo furaha. Na kituo kina jumla ya watoto wapatao 64, ambao 35 ni vijana wa kiume na 29 ni vijana wa kike wenye umri wa kuanzia miaka 3 mpaka miaka 18. Kwa hiyo miongoni mwa mahitaji ni haya ambayo mnayaona kwamba tumepata chakula, lakini kwa sababu hawa ni binadamu wana mahitaji mengine mbalimbali. Mfano mahitaji ya huduma za afya, mahitaji ya elimu na mahitaji mengine.
Kwa niaba ya watoto ambao ni walengwa walioletewa zawadi hii, mimi napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa upendo wake, huruma yake na kwa kujali kwake. Tunajua kwamba ana mambo mengi mengi ya kufikiria, lakini pamoja na hayo mambo mengi bado ameweza kuwaza watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na wana uhitaji. Sisi tunachoweza kumwahidia ni sala zetu. Hao watoto ni wadogo, lakini ni malaika. Watamwombea na kazi yake itakuwa rahisi. Mungu atamlinda na kumtunza. Tunamtakia afya njema na kazi njema, aendelee bila kuvunjika moyo, akimtegemea Mungu katika yote. Asanteni.